Unaweza ukaanguka tena kwa mara ya saba.
Hilo lishakuwa sio story. Lishakuwa sio story na bile tu tulizoee. Japo alizoeleka lakini huna namna kwa sababu huwezi kupinga ukijipimia yeye alivyo na wewe ulivyo. Yaani wewe ni kama unatafuta kuweka muunganiko upya. Yeye tayari ameshakuwa na muunganiko. Kwa hiyo mwezi wa tatu kama unavyosema sio mbali. Yote inaweza katokea lakini tayari lazima ujiandae kisaikolojia. Ndio maisha ambayo tunatakiwa tuyazoee. Ni kitu ambacho mimi sipendagi kuongea kwamba nyeusi niseme ni nyeupe. Ni ukweli ambao uko wazi. Yanga sasa hivi washakuwa na muunganiko na wachezaji wazuri tofauti na sisi ambao sasa hivi tunajitafuta. Japo wachezaji wamekuja ni wazuri lakini mpaka kuunganisha muunganiko timu iwe kwenye ubora ina hatua zake. Unaweza akaja wasikliki, unaweza akaja wakakliki. Kwa hiyo ni kuomba kitokee ambacho kitakuwa hivyo, lakini bado tayari tushakuwa tunapoingia na Yanga sasa hivi ni kama underdog. Lazima uingie na uoga. Huwezi tena kutamba kama ulikuwa na kina Mpanzu unatamba, ulikuwa na kina Chama unatamba na unakula goli 5. Sasa hivi utatamba na nini? Ushakuwa wanyonge. Kwa hiyo tunasubiria matokeo yatakavyokuwa.
Lau Simba, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Uko vizuri kaka?
Tuko sawa.
Jini unatoroka sana.
Harakati za maisha, unajua wengine hatuishi kwa posho za watu mkononi, tunaishi kwa kufanya kazi. Maana kuna watu wanaamka mjini wakapatiwe posho na watu, yani wanageuka kuwa chawa. Sasa maisha yao, familia sisi zinatutegemea, tunahitaji kwa ajili ya uendeshaji wa maisha, lazima uamke ukawajibike. Kwa hiyo unakuja station muda mwingine, lakini muda mwingine unapotea kwa sababu ya harakati za mjini. Yeah.
Sawa, mimi nikajua bwana Lau Simba yako ndio inakufanya ujifiche fiche.
Sijawahi kuwa mnyonge kiasi hicho. Sijawahi kufikia hivyo kwamba kuikimbia klabu. Ndio maana unaona muda mwingine matokeo yanakuwa sio rafiki, lakini bado tunavaa jezi na bado tunapambana, sababu sio kitu kigeni matokeo kuwa hivi kwenye timu. Kwa hiyo kuwa shabiki wa timu usisubiri tu kwenye neema, hata kwenye wakati wa shida timu inakuhitaji zaidi. Changamoto tu za maisha kulingana na harakati, sio kwa ajili ya matokeo kwamba nikimbie. Niko sawa, ndio maana tumeonana hata leo. Japo ni muda kidogo hatujaonana, tunapishana, muda mwingine mnakuja, muda nafika naondoka mapema. Kwa ujumla niko sawa. Yeah.
Lau bwana, vyuma vinazidi kushuka wekundu wa Msimbazi, dirisha dogo hili. Sajili za Simba unaziona vipi kwa upande wako Lau mkeleketwa?
Ndani ya misimu yote hii tumebahatika kukosea usajili, lakini hatukosei sana, wanakuja wachezaji wazuri, lakini kwa huu usajili tunaofanya sasa hivi ni usajili mzuri, natarajia utatusaidia, lakini shida inakuja ni kwenye mafahali wawili wanaoshindana, kwa sababu tatizo muda mwingine linasababishwa uwanjani, lakini utimamu wa timu unaanzia nje ya uwanja. Yaani viongozi wakiwa wamoja, mashabiki wakiwa wamoja, ndio wanatengeneza utimamu wa timu, kwa sababu hata namna ya kuwalinda wachezaji, namna ya kuwasaidia wachezaji wanapokwama, sababu vitu vingine vinakamisha wachezaji kutokana na kutokuwa na msaada wa kulindwa na kutokuwa na msaada wa kusaidiwa. Kwa hiyo muda mwingine sauti hatuongei lugha moja. Kwa hiyo kutokuongea lugha moja inaathiri wachezaji. Mchezaji anaweza akaja mzuri, anakuja kwenye kiwango za wachezaji wengi wanaokuja nao waleta ni wako tayari. Wachezaji ambao wako sawa wana perform. Unaona mwingine anashuka kiwango, lakini akiondoka hapa akienda huko unaona kwa kiwango chake kinakuwa bora. Unajiuliza kwa nini ameondoka hapa hakuwa vile, lakini ameenda kule amekuwa bora. Kwa hiyo unajua changamoto ni nyingi. Ni wao wenyewe kwenye uongozi wa juu wanatakiwa kuelewana na wailete hiyo pamoja, nguvu moja mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo ujumla Simba hatuko pamoja. Usajili ni mzuri, lakini unaweza usikiliki kwa sababu ya kuwa timu haiko kwenye slogan yetu ya nguvu moja. Kuna shida ambayo uongozi wao wenyewe wanakinzana, kwa sababu hata mwenyekiti wa bodi alishawahi kusema kwamba Simba inapopata matokeo mabaya kuna watu wanacheka. Kwa hiyo ukisikia namna hiyo unajua kuna ombwe kubwa la kutokuwa na uelewano. Ndio shida iliyopo, sio shida ni wachezaji. Wachezaji wamekuja ni wazuri, lakini namna ya timu kukaa pamoja na kuongea sauti moja ndio changamoto.
Jayrutty mzaburi wa wekundu wa Msimbazi kwenye upande wa jezi aliahidi kwamba ataleta mchezaji pendwa na tayari ametimiza ahadi yake. Ino Loemba ameshatua. Sasa hivi ni nyeupe na nyekundu, Simba Sports Club mnyama. Kwa upande wako, kongole kwa Jayrutty.
Nampongeza, lakini bado nina maswali kwake. Nampongeza kwa sababu bado nina maswali kwake na namkaribisha Loemba Msimbazi. Karibu Unyamani, namkaribisha, lakini nimpongeze Jayrutty kaleta mchezaji. Lakini kaleta mchezaji kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi na yeye. Sababu yeye alisema atatuletea mchezaji ambaye mashabiki tutamchagua, atakuwa ni kipenzi chetu. Sasa yani kipenzi cha mashabiki na yani mashabiki ndio tutapiga kura ya kwamba tunamhitaji tuletee huyu mchezaji. Sasa hili hakutuwekea ubaoni, wanaotoe maoni tumchambue tuone ni kweli analingana. Sababu mwanzo wakati inaanza mpaka documentary zilitolewa za kuonyesha Zanzibar si visiwani, tukajua tunampata Feitoto. Sawa, ndo ambaye mashabiki tulikuwa tumempigia kura, tulikuwa tumekubali kwamba kweli huyu ni mchezaji ambaye hata jezi atauza. Lakini kwa Liemba, kwa sababu ni maoni ya benchi la ufundi na kamleta yeye mwekezaji kama ahadi alivyosema, lakini kwa ahadi aliyosema hajatimiza kwa sababu sio chaguzi la mashabiki. Ukimuuliza shabiki yote si kama amechagua Luemba. Luemba kaja hata wengine walikuwa hawamjui. Sawa, walikuwa hawamjui, maana Jayrutty yeye na benchi la ufundi ndio wameshauriana kwa maoni ya benchi la ufundi amemleta. Nimpongeze kwa hilo, lakini japo alichotueleza Hakijaenda sahihi na alicho japo kaleta mchezaji, lakini alichoeleza anasema ataleta kipenzi cha mashabiki na wanachama watakuwa wamempitisha kuwa huyu ndiye aletwe, lakini ameletwa kwa sababu yuko Simba, namkaribisha Simba. Lakini kwa maoni ambayo yeye alieleza mwanzo kwamba ataleta mtu ambaye kwa maoni yetu mashabiki kile kipengele nadhani hajakitimiza.
Bado ahadi kwenye kipengele haijatimia.
Ahadi imetimia kuleta mchezaji, lakini mchezaji ambaye alieleza kwamba mashabiki ndio tutakayemchagua, kipenzi cha mashabiki, hajatimiza kwa sababu tumemkosa Fei Toto. Kwa hiyo kwa ahadi ya mwaka huu ni kama ameenda long, kwa sababu tayari hajatuletea kile kipenzi ambacho mashabiki tulikuwa tumempigia kula na tumemhitaji, kwa sababu tulimhitaji Fei Toto na tukaeleza, alafu tumeshindwa kwa hela ndogo tu, bilioni na pointi ambayo watu wameshindwa kumchukua. Yeah.
Na hizi taarifa ambazo zinasema kwamba hajatumikia eneo la kiwanja kwa muda mrefu, takriban kama miezi 9 nasema.
Hizo taarifa sijazipata, na kama imeiko hivyo basi itakuwa kweli ni sio jambo zuri. Mtu akiwa nje ya uwanja kwa muda mrefu inakuwa ni changamoto mpaka kurudi tena kwenye pichi, kwa sababu atakiwa afanye mazoezi, uangalie uzito wake, labda akiwa nje ya uwanja maana uzito unaongezeka kwa sababu hayuko kwenye utimamu wa mechi. Kwa hiyo anatakiwa afanye mazoezi, arudi kwenye kiwango chake, itamchukua muda. Na tumeleta wachezaji sio kwa ajili ya kumvumilia, kumsubiri. Mambo yashakuwa mengi muda huu, yani sio muda wa kumsubiri mtu. Maana unaona Mohamed Bajaber ameumia, ajaribu kurudi, watu wameshindwa kumvumilia, inaonekana tena naye inabidi atolewe mbavuni. Kwa hiyo kama naye wamemleta tena mtu ambaye alikuwa hachezi, watakuwa wameenda vibaya, watakuwa wamechemka na huo usajili, maana watakuwa wameenda vibaya, lakini mimi na imani atafanya vizuri.
Twende kwa Anicent Ahoua, nazo taarifa zina ripoti kwamba hajatumikia eneo la kiwanja kwa muda mrefu, miezi kama 4 hivi.
Mimi nadhani wakiwaza wrong ni jambo zuri kuliko wakiwaza kwamba watakuja kuwaka, maana ni jambo la hatari. Bajaber tumemsifu tukamtoa namba zake na nini, lakini unaona kilichomtokea ni shida. Kwa hiyo wasivyomzungumzia mimi naona ni jambo zuri. Maana hata Libasse Gueye hakuwa na story nyingi sana, lakini unaona dakika chache alizopewa ameonyesha uwezo. Kwa hiyo kwa Ahoua kama wanasema na yeye ni hivyo hivyo, mimi naona story za hasi ni nzuri zaidi. Yeye aje apambane uwanjani wa prove wrong. Yaani wabadilishe kile walichokuwa naamini tofauti, matokeo yake alete matokeo chanya. Kwa hiyo mimi na imani watafanya kazi vizuri. Kuna wachezaji wazuri wapo kwenye vimo vya mpira, watafanya kazi vizuri. Japo mtu anasema wamekosa miezi hiyo wanayoelezea watu, maana maneno ni mengi mjini. Tutayaona kwenye pichi, sisi tunawakaribisha Msimbazi. Kwa hiyo tuache wanaoongea, ni haki yao, kila mtu ana uhuru wa maoni. Kwa hiyo wao acha wachambue, lakini nadhani Steve Barker atakuwa amefuatilia kwa sababu usajili huu wote ni maoni yake Steve Barker. Sasa sitarajii kama anamleta mtu kwa ajili ya kuja kufanya kazi, mtu ambaye hajacheza miezi hiyo atakuwa amefeli yeye kocha, na kufeli kwake yeye kocha maana ajiundia safari ya kuondoka, maana muda huu hatuna muda wa kumvumilia mtu. Muda huu hawana watu muda wa kumsubiri. Una klabu bingwa hapo, ukipoteza hizi mechi tatu usipopata pointi 9, una mechi ya mtani hapo, ukienda vibaya watu wanakutolea mlango wa uani. Hakuna ambaye anavumilia sasa hivi. Yaani hatuna muda wa kusubiri kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, ni kama tumevurugikiwa.
Kwa hiyo macho ya wekundu wa Msimbazi yanamtazama sana Barker.
Ni kwa sababu katimiziwa kila kitu, katimiziwa kila kitu, na isitoshe makocha sasa hivi ni kama ndo mbuzi wa kafara. Yaani matokeo mabaya ya Simba kuenenda kwenye miaka hii ya karibuni na miezi hii wanatolewa kafara, kwa sababu unaona Matatu katolewa kama katolewa kafara tu, lakini unaangalia kama nilichosema ndani ya timu wenyewe hatuelewani, lakini kwa sababu Barker yeye kaomba watu ambao wamefanya nao kazi, wengine amewaomba yeye, hata alikuwa bado hajafanya kazi, labda aliwahitaji kwa Stellenbosch, ndio maana wameletewa watu wao. Kwa kama umeletewa silaha zote utajitetea na nini? Na wakati huu watu hawataki kusubiri, wanataka matokeo ili walau timu itulie. Kama matokeo yataendelea kuwa hivi, hamna mtu atakayemvumilia, maana tayari atatolewa naye mlango wa uani.
Hamasa zimeanza kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wenu wa kimataifa. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako?
Hamasa imeanza ni vizuri, ni jambo la pongezi kwa sababu hatuwezi kususa timu yetu, lakini unamwona Ahmed Ally yeye mwenyewe ambavyo kazi imekuwa ngumu kwake. Sababu matokeo ndio yanaleta hamasa zaidi tofauti na kitu kingine. Sababu unaweza ukaongea lakini matokeo tayari yana mioyo ya watu inapondeka. Yeye mwenyewe jana unamsikia anakwambia mwenye moyo mdogo asiende. Unaona viingilio vinazidi kushuka kwamba ni matokeo ya timu sasa yamefika sasa. Mwanzo tulikuwa tunajipa matumaini kwamba atafanya vizuri, atafanya vizuri, lakini sasa na kila tunavyoenda mambo yanazidi kwenda down. Kwa hiyo kama mambo yanaenda kwenda down, hata hamasa mtaani inakuwa ngumu kwa Ahmed Ally, inakuwa ni mtihani, kwa sababu unaona ambavyo shabiki anaenda uwanjani anaumia, unamsikia mwenyekiti wa bodi anakuambia kuna watu wanachekea mbavuni, mtu umelipa kiingilio chako unaenda kusupport timu, unaona hata labda uwezo wa kucheza timu chini ya kiwango, huenda kuna viongozi wanahusika, kwa sababu yeye anafurahije timu ifanye vibaya, ananufaika vipi? Huenda amehusika katika kuwashika wachezaji labda wacheze chini ya kiwango. Kwa hiyo inaumiza, na mtu ambaye unaipenda timu moyo unasinyaa, japo huwezi kukata tamaa, lakini muda mwingine tunabaki wachache, waliokuwa wengine wanakuwa hawezi kuvumilia, inabidi wabaki nyumbani. Wakibaki nyumbani, ina maana uwanjani tutakuwa wachache, na ndio pigo kubwa, sababu msimu huu tumekuwa na matokeo mabaya ambayo yameweka historia, hatujawahi kuwa hivi. Mechi tatu hujapata hata pointi moja, inasikitisha sana. Kwa hiyo hamasa, nadhani tu mashabiki wa Simba tuhamasike, twende uwanjani Jumapili, japo inaumiza, lakini ndio timu yetu, tutamsusia nani? Sisi ni Simba, hatuna wa kumwachia. Tukaisupport timu, tulikuwa kwenye hali mbaya, Tutakuwa kwenye hali nzuri, tulikuwa kwenye hali nzuri, sasa hivi tuko kwenye hali mbaya, tunamsusia nani timu? Hatuna wa kumsusia. Timu inatuhitaji, twende uwanjani tumsikize msemaji, tukakutane Jumapili.
Wadau wachache wanasema mfanye bure.
Hatuna mazoea hayo. Hayo mazoea si hatuna mazoea hayo. Unajua vile vitu vinaenda na utaratibu wa mazoea. Yaani DNA ya Simba haiko hivyo. Sababu na hicho mimi nisiwashauri viongozi wafanye hicho. Waende atakaoenda hata watano ni hao hao wakalipe kiingilio. Hatuna historia kwanza kuingiza mashabiki bure. Sisi sio historia yetu. Mambo hayo ya bure na misaada hapana. Ndio maana unaona timu haifanyi vizuri, lakini tunanunua jezi kwa wingi, haifanyi vizuri na tulikuwa tunaenda uwanjani. Msimu huu tu ndio kidogo inaonekana hali inaanza kudrop. Leo wakiliambukiza wala la kuingia bure ni kama watakuwa wameiangusha kabisa taasisi. Watu wache tu tuende, watakaoenda waende, wasioenda waende. Kipambania labda matokeo mechi hii tukishinda, watu watarudisha moyo kwa sababu watu wanahitaji kama mechi mbili tu, morali wa mashabiki wa Simba huko juu muda wote, na maana hawaikatii tamaa timu yao. Ikibadilika ukaona imebadilika ikapata matokeo na experience na kesh na leo na Mashujaa tukipata matokeo watu wanasahau yote, inakuwa ngoma muhimu.
Twende kwa Mashujaa siku ya leo pale Meja Jenerali Isamuhyo, nini ambacho unakiona?
Wazee wa mapigo na mwendo, japo wapo nyumbani, japo wapo ugenini, lakini kama nyumbani, kwa sababu uwanja ni wa jeshi na wao ni wanajeshi. Ni kama wako nyumbani, lakini niwaambie wana bahati mbaya, wamekuja wakati mbaya ambao mnyama kajeruhiwa, mnyama anatafuta kunyanyuka. Kwa hiyo nadhani wakati mbaya kwao. Niwaambie kwa sababu hata wachezaji waliopo na wao waliokuja wapya, unaonekana kuna mchanganyiko wa kutaka kugombea namba. Steve anataka kufanya kitu kingine. Kwa hata wale wachezaji watakaopewa nafasi ya kuanza, anawaza kwenye benchi kuna watu ambao wananiangalia na wanasubiri kuingia. Kwa hiyo nadhani leo mechi ya leo Mashujaa kaja vibaya na hakika atapata matokeo mazuri. Si chini ya goli 3 goli 4 leo anakufa Mashujaa.
Kwa Simba itarejea kwenye leli.
Yani leo tunatafuta kurejea kwa ajili ya mechi ya Esperance na wachezaji wanalijua hilo kwa sababu wao wenyewe sasa wanafuatilia mitandao na wanafuatilia watu mioyo ilivyopondeka. Hii mechi leo wanahitaji kushinda tena kwa idadi nzuri ya magoli ili wampe urahisi msemaji wa kuhamasisha watu kwenda uwanjani. Kwa sababu mechi ya leo ni kama itaboost morali twende tukajae uwanjani Jumapili. Kwa hiyo ni wao wachezaji kuipambania nembo ya klabu, wajue kwamba wanahitaji kuinyanyua Simba kutoka hapa ilipo isogee hatua nyingine.
Pale Lau ambapo ukitazama msimu wa ligi kuu ya NBC hivi sasa unawatazama Young Africans wako pale juu. Alafu ukija kuangalia kimataifa kwenye group stage Simba mnyama 0-0 pointi. Lakini ukimwangalia mshindani wako wa karibu kwenye ligi kuu ya NBC yeye ana pointi 4. Nini ambacho kinakujia kichwani?
Ni anguko kubwa. Ni anguko kubwa sana msimu huu. Unampongeza Yanga, lazima tuwapongeze japo tumekuwa na ushindani wa muda mrefu kwa msimu huu. Japo walipokosea usajili hapa kati kina Doumbia na watu wengine nadhani wameboresha timu yao, ni kusimama, wamesimama vizuri wenzetu, lazima useme ukweli. Kwa hiyo ni kuwapongeza, ni wakati wao, na sisi tunatakiwa tusimame, tupambane, tusimame imara. Si msimu wa klabu bingwa ni kama tumeumaliza. Japo unaonekana kama tunatembea na calculator kama alivyokuwa wenzetu mwa msimu ulioisha. Sasa imekuwa zamu yetu na sisi kushika calculator. Huyu afanye hivi na sisi tufanye hivi, jambo ambalo sisi hatujazoea. Lakini sasa ndio maisha, muda mwingine yanabadilika. Yaani huwezi kuwa kwenye pitch muda wote, muda mwingine mambo yanashuka, lakini ndio maana niwaambia viongozi tu ni kukaa sawa, waangalie, warekebishe ambapo tumeenda ovyo. Cha muhimu tunapopigania ni klabu, ni ubingwa wa ligi na FA. Kwa swala la klabu bingwa nadhani tumeanza vibaya. Kupoteza mechi za mwanzoni hizi tumejaribia, kwa sababu Said Merlini ambayo tulitegemea yeye angekuwa kibonde, ndio unaona kwenye kundi letu yuko vizuri na amesimama vizuri. Niwapongeze Yanga, wako kwenye timu, kuwepo kwenye ubora, wako vizuri, lakini tunachangiwa na sisi kwa sababu sisi ndio washindani wao. Kwa sababu sisi washindani wao tuko ovyo, anatakata tu na kupepea kwa sababu sisi ndio tunawapa challenge. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko vibaya. Nampongeza Yanga, msimu yuko vizuri.
Mwezi wa tatu napo sio mbali, kama unampongeza yuko vizuri basi unaweza ukaanguka tena kwa mara ya 7.
Hilo lishakuwa sio story. Lishakuwa sio story, na bile tu tulizoee. Japo alizoeleka, lakini huna namna kwa sababu huwezi kupinga. Ukijipimia yeye alivyo na wewe ulivyo, yani wewe ni kama unatafuta kuweka muunganiko upya. Yeye tayari ameshakuwa na muunganiko. Kwa hiyo mwezi wa tatu kama unavyosema sio mbali. Yote inaweza katokea, lakini tayari lazima ujiandae kisaikolojia. Ndio maisha ambayo tunatakiwa tuyazoee. Ni kitu ambacho mimi sipendagi kuongea kwamba nyeusi niseme ni nyeupe. Ni ukweli ambao uko wazi. Yanga sasa hivi washakuwa na muunganiko na wachezaji wazuri tofauti na sisi ambao sasa hivi tunajitafuta. Japo wachezaji wamekuja ni wazuri, lakini baada kuunganisha muunganiko timu iwe kwenye ubora ina hatua zake. Unaweza akaja wasikliki, unaweza akaja wakakliki. Kwa hiyo ni kuomba kitokee ambacho kitakuwa hivyo, lakini bado tayari tushakuwa tunapoingia na Yanga sasa hivi ni kama underdog. Lazima uingie na uoga. Huwezi tena kutamba kama ulikuwa na kina Mpanzu unatamba, ulikuwa na kina Chama unatamba na unakula goli 5. Sasa hivi utatamba na nini? Ushakuwa wanyonge. Kwa hiyo tunasubiria matokeo yatakavyokuwa. Japo unaweza ukaleta challenge, ndio tulikuwa tunasema mwanzo dabi hainaga yeyote. Sasa hivi ishakuwa na yeyote, ana uhakika Yanga wa kushinda. Yeah.
Kwa hiyo kwa kauli yako kusema kwamba mmeshazoea na mzoee, Ina maana ya kwamba umeshaikatia tamaa Simba mbele ya Young Africans?
Yani walioshika mamlaka tuliowapa ndio wanaofanya tufike sasa tukubaliane. Yani walioko juu ndio wanaofanya ifike sasa mashabiki tukubali, kwa sababu ukiendelea kupinga ni kama wewe ndio unajiumiza, unaumia. Kwa hiyo unafika sasa lazima ukubali ili moyo wako uwe na amani, kwa sababu hata nawaambia mashabiki muda mwingine familia zinatutegemea. Ukifuatilia sana hii timu inaweza kukuongezea kisukari ukaleta shida ya mwili ukawapa wa familia tabu. Lazima ukubali tu, kuna wakati zinafika lazima ukubali. Lazima ukubali mtu kufanikiwa kwake ili na wewe ufanikiwe. Usitaki kushindana naye wakati unajiona mambo yako sio mazuri. Mambo yalipokuwa mazuri tuliamini tulikuwa na timu, lakini kwa sasa hivi ndio kama tunaunda timu mpya. Kwa hiyo kama wewe unajikusanya, sababu dirisha dogo tu mnaingiza wachezaji zaidi ya 8 nadhani, zaidi ya wachezaji 8 ni jambo ambalo sio kawaida kwenye timu, ni kama umepangua upya. Kwa hiyo kila siku unapangua, dirisha kubwa umepangua, dirisha dogo unapangua, mwenzio anaweka sawa. Kwa hiyo yuko vizuri, lazima umsemee. Kusema unakata tamaa, lazima ueleze ukweli. Kukata tamaa sawa ni jambo baya, lakini hukati tamaa, lakini ukweli unaueleza kwamba ndio kinachojionyesha na ndio kilichopo.
Wewe hutaki kisukari, hutaki pressure.
Nilishawaeleza familia zinatutegemea, familia zinatutegemea, hii timu tunaipenda kweli, lakini tupunguze kidogo kwa wakati huu, kwa sababu kama wao walioko juu tuwapa zamana, ikitokea matokeo mabaya wanacheka. Mimi na kwa nini niendelee kuvana na hii sumu? Endelea kuvana na hii sumu, nataka kujiumiza. Kama kuna wenzio wanafurahi na wananufaika, wewe shabiki unaendelea kufanya hivyo, unaendelea kujiumiza. Kwa hiyo kidogo tupunguze, ni timu yetu, lakini kwa wakati huu tupunguze kidogo mapenzi.
Kwa hiyo kipigo kwa Yanga kikitokea kwa mara ya 7 kwenu nyie mzoee.
Ni kitu ambacho tayari tushazoea. Kama tushafungwa mara 6, kitu gani kitakuwa cha ajabu? Hata hicho cha 7 hatuwezi kuzoea, kwa sababu ni namna ambavyo huoni kama kuna muunganiko wa kwenda kupambana kubatwa na Yanga. Ni kwa nini? Kwa sababu mashabiki hatuko wamoja, viongozi hawako wamoja, mashabiki ndio tumegeuka kabisa, tumekuwa kama sigara kali, yani unaweza ukawasha huku na huku. Sababu leo mshabiki anaongea hivi, kesho si wanapewa chochote, si wanabadilishwa na nini, nakuwa sielewi. Ni matumizi ya vileo au wanakuwa wamepewa chochote. Sasa wanaambiwa mtu fulani afanye, mtu fulani apepewe, mtu fulani hana makosa. Ni kweli tunafikia kuongea vitu hivi? Ni kweli nafikia kuongea namna hiyo? Shabiki kweli unaleta nini morali ya timu? Kwamba haya huyo hana kosa, mwenye kosa unataka kusema ni nani? Kwamba wewe upande kwa mfano wanakaa watu wanasifu, upande wa mwekezaji uondoke. Amefanya nini mwekezaji? Anakosa gani? Mwekezaji ameweka hela, ameleta wachezaji, mnaoishi na wachezaji ni nyinyi viongozi. Leo mnasema hawana kosa. Mbona siku zote msiliseme hilo? Yeye kama hana kosa, mbona hatoki kusema kama hana kosa? Toka nje kesho akuchague. Mbona Mkwabi alijaribu kuondoka na akachaguliwa tena? Unang'ang'anaje kukaa kwenye madaraka? Maana mwenye uwezo wa kuongoza ni wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanataka kuwaaminisha watu. Labda ni kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, zinataka kuja hizo kwamba aonekane fulani ni mbaya. Haiwezekani. Yaani haiwezekani ugeuke sigara kali. Leo umeongea hiki, kesho unaongea hiki, na clip zao zipo. Clip zao zipo walichokiongea, lakini leo wanakana clip zao wanaongea kitu kingine. Kwa hiyo unaona ni sikitiko, hatuongei lugha moja. Kama muongei lugha moja, huwezi kwenda kumshinda Yanga.
Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wenzako wa mnyama?
Nachoweza kueleza mashabiki, nataka kwa tuanzie juu. Juu kule ndo wanatakiwa wayamalize, wakae pamoja. Wakiwa wamoja kule juu ndipo wataambukiza DNA hiyo mpaka kwa mashabiki. Ikienda kwa mashabiki na maana hata kwa wachezaji naye itakuwa hivyo. Sawa. Sababu inaonekana mpaka kwa wachezaji, kwa mashabiki, wa viongozi, hatuko wamoja. Kama hauko mmoja huwezi kushinda mechi ngumu. Yaani hatuko wamoja Simba tukamshindane na Yanga, haiwezekani. Kwa sababu ndio yale aliongea Mo. Ina maana kama mko wamoja, kuna watu wanatoboa mtumbwi. Kama kuna watu wanatoboa mtumbwi safarini, huwezi kusafiri, lazima maji yatajaa. Mtazama, ndo anguko la Simba linaonekana. Hakuna anguko lingine kusema si wachezaji wabovu, si timu mbovu, never. Anguko la Simba ni kutokuwa wamoja. Hatuongei lugha moja, kuna shida. Ishakuwa bwawa la kambale, mama ndevu, baba ndevu, mtoto ndevu. Ni shida.
Shukrani sana baba.
Asante sana.